Ni neno tulilopewa ni kutoka kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 6 mstari wa 52 mpaka wa 59. Kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama kilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 52 mpaka wa 59. Kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 6 mstari wa 52 mpaka wa 59. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wangu, mwili wake mwana wa Adamu, na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni chakula cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababu walivyokula wakafa. Si kama mababu walivyokula wakafa. Si kama mababu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Si kama mababu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo Yesu aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa amani, unayeishi na kumiliki na kutawala, uliyeko, uliyekuwako na utakayekuja, vizazi baada ya vizazi, wewe ni Alfa tena ni Omega. Ulimwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Asante kwa kuwa neno ulifanyika mwili, nasi tukauona utukufu wako kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu atokaye katika Baba na Roho Mtakatifu akimshuhudia waziwazi katikati yetu. Asante kwa ajili ya Alhamisi hii ya kumbukumbu ya kuwekwa chakula cha Bwana. Baba, ninakuomba useme na kanisa lako. Saa imefika na sasa ipo. Ulitukuze jina lako, ujitwalie utukufu katikati yetu. Useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, nasi tumenyenyekea sana kusikia kutoka kwako. Utubariki e Bwana, sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, leo katika mwaka wa kanisa tumepewa kichwa kinachotuongoza katika siku hii ya Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana, mwili na damu ya Yesu kwa uzima wa milele. Mwili na damu ya Yesu kwa uzima wa milele. Mwili na damu ya Yesu kwa uzima wa milele. Neno ambalo nimesoma katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana ni Yesu anazungumza huko Kapernaumu akiwaambia Wayahudi habari ya kufa na kufufuka kwake na habari ya yeye kuwa chakula cha uzima na mwili wake na damu yake kwa uzima wa milele. Akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, na mimi nitamfufua siku ya mwisho. Lakini siku hii ya Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana ni siku ambayo tunakumbuka Yesu alipowaagiza wanafunzi waende chumba cha orofani pale Jerusalem, kinaitwa Upper Room. Mpaka kesho kile chumba cha gorofani kiko pale, Wale tuliokwenda mara kadhaa Israeli, tumeenda pale na tumeomba na tumefanya maombi pale ambako Yesu alikaa pamoja na wanafunzi wake ile jioni, na alipotoka chakulani alienda Gethsemane kwenda kuomba, na alipokuwa pale ndipo Yuda alipopokea kikosi cha askari na akamkuta pale Gethsemane akiomba na jasho lake likigeuka kuwa damu. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni siku ya Alhamisi yenye msingi mkubwa sana katika imani yetu ya Kikristo. Wakristo wengi kote duniani, madhehebu mbalimbali, wanakutana katika nyumba za ibada na kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, mwili na damu ya Yesu Kristo kwa uzima wa milele. Mwili na damu ya Yesu Kristo kwa uzima wa milele. Katika neno hili la Yohana ambalo nimesoma, tunazo hoja mbalimbali sana za kitheolojia, na nitaongea tu yale ya uchache kwa ajili ya muda wetu ili tuingie katika ibada yetu ya sakramenti ya meza ya Bwana. Nimeona kuwa na mada inayosema kwa njia ya chakula. Kichwa chetu jioni ya leo inasema kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula. Kwa hiyo kama unanukuu kwenye diary ya kwako, ukienda kuulizwa tumefundisha au kuhubiri nini, basi uzungumze juu ya mada kuu au hoja kubwa hapa ya kitheolojia, lakini pia falsafa yetu ambayo inatuongoza katika maisha yetu ya kila siku kwa njia ya chakula. Na tutaangalia hapo hoja mbalimbali za kitheolojia kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula. Wapendwa mabibi na mabwana, neno la Mungu ambalo Yesu Kristo alisema, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Mabibi na mabwana, anguko la mwanadamu, dhambi, anguko na mauti ya mwanadamu ilipatikana kwa njia ya chakula. Na ndiyo maana nimeweka hiyo title pale juu, wazo la kitheolojia kwa njia ya chakula. Si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Dhambi, anguko na mauti ya mwanadamu ilipatikana kwa chakula. Ninyi mnafahamu waziwazi ya kuwa Mungu alipomweka Adam na Hawa katika bustani ya Edeni, alimwambia katika miti yote mnaweza kula isipokuwa mti wa katikati, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Msile mti ule wala tunda katika mti ule, kwa hakika siku mtakapokula mtakufa. Na shetani akaja akawaambia, eti Mungu ndivyo alivyosema, msile kabisa matunda yote ya miti yote ya bustani. Eti, sentensi ya eti, kama, ikiwa, ni sentensi ya mashaka. Na hata ukisikia unataka kuanza jambo lolote, ukasikia ndani, kwa mfano unataka kwa mfano kuimba, kuingia studio, alafu unasikia sauti inakwambia kama, ikiwa. Hivi kama haukuuza hilo toleo lako, kama hizo CD na huo wimbo hautakubalika kwenye jamii. Nataka kuanzisha sabuni, kiwanda cha sabuni, unasikia kama au ikiwa. Na ukumbuke haya maneno eti, kama na ikiwa ni maneno ya mashaka. Shetani alimwambia Yesu pale kwenye siku za 40 kwenye mlima wa majaribu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Ikiwa, eti na kama. Na unaweza ukasikia umejaribu kujichimbia na jambo lako, alafu unasikia shosti yako kabisa wa karibu anakuambia eti nimesikia unataka kuolewa na fulani, unamjua sawa sawa. Eti, kama.
Ikiwa unataka kusimama katika huduma na unasikia tu sauti inakwambia kama hautapata kibali, kama hautakubalika, umetumwa kiroho, Roho Mtakatifu amesema na wewe, nenda kamuombee fulani, mgonjwa huyu atainuka ukienda kumwombea. Unasikia tu sauti, kama hakupona ndani nitaonekanaje? Sasa hiyo ndio shida ya kujitwalia utukufu. Amepona hajapona, shauri ya huyo aliyekutuma, wewe hauhusiki. Lakini ukiwa unajitafutia utukufu ndio utaanza kusema nitaonekanaje? Hatufanyi huduma ili tuonekane, tunafanya huduma ili Mungu aonekane. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi. Sema haleluya. Kwani nakuomba tafadhali, nenda, unasikia ndani unatumwa, nenda kaanze ujenzi mwaka huu kwenye ile ploti yako, anza. Kama nyumba yenyewe haikuisha, watu watanionaje? Sasa watu watakuonaje? Ikiwa Mungu amesema na wewe, na kwa kuwa Mungu anakutuma kwenda, nenda kaanze, alafu mwambie Mungu mimi sipo, ikibaki kwenye msingi utajiju. Ndipo dunia itakapojua upo au haupo, uone kama Bwana hatajitwalia utukufu. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Kwa hiyo akamwambia eti mmeambiwa msile matunda yote? Wakasema hapana. Mwanamke akasema hapana, tuliambiwa tu yale yote isipokuwa huo mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya, na kwa hakika siku tutakapokula tutakufa kwa hakika. Ambia Mungu aliwadanganya, mtafunguliwa macho, mtafanana naye. Shetani mlaghai. Wapendwa mabibi na mabwana, mwisho wa kala tunda ambalo lilibeba mauti, dhambi, uasi na magonjwa katika maisha yao. Walikula tunda lililokuwa linaning'inia juu ya mti, na katika dhambi hiyo ya mauti, na mauti ikatenda kazi ndani yao. Kwa hiyo mauti iliingia kwa njia ya chakula. Na mimi nazungumza hapa juu ya kwa njia ya chakula. Mwanadamu alipata madhara makubwa. Wapendwa mabibi na mabwana, kuna vyakula vya wazi na vingine vya ndotoni ambavyo huwa mtu akila kunatokea mauti ya kiroho na ya kimwili. Nitarudia tena. Kuna vyakula vya wazi kabisa na vya ndotoni ambavyo huwa mtu akila kunatokea mauti ya kiroho na ya kimwili. Sasa utaniambia mchungaji, unataka kuzungumza nini hapa? Na hili ni tatizo la watu wengi. Kuna wakati ambao watu wengi wana matatizo makubwa sana na wanawaza namna ambavyo na wanashuhudia namna ambavyo wakati mwingine wanaota wanakula vitu usiku usingizini. Wanaota wanakula nyama, wanaota wako kwenye pati, wanaota wanasherekea usiku, wana sherehe za usiku, wanakula mpaka asubuhi. Wengine wanasema mchungaji, nasikia tumbo limejaa usiku, nimekula mavitu mengi vibaya mno. Anaamka asubuhi anahisi namna ambavyo ameshiba vyakula alivyolishwa katika ndoto. Mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 mstari wa 40 na wa 41. Naomba uniwekee pale kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 mstari wa 40 na wa 41. Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 mstari wa 40 mpaka wa 41. Biblia inasema hivi: basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Mstari wa 41. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akatupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakiwamo kitu kibaya sufuriani. Wapendwa mabibi na mabwana, hizi ni habari za Elisha. Mtu mmoja walipoandalia chakula wakaandalia matango mwitu, Na mtu mmoja mwana wa manabii akapiga kelele akasema, mauti imo sufuriani, ee mtu wa Mungu. Ndipo Elisha akatoa unga kando la mkate, akaweka kwenye yale matango mwitu, akanyunyiza ule unga, na watu wakala, na wala hapakuwa na kitu kibaya sufuriani. Lile kando la unga ni ule mkate ambao Yesu alisema twaeni mle. Akatumia mzao wa ngano, akatumia unga wa ngano, mzao wa ngano katika kutengeneza mkate utakaosimama kama mwili wake. Sasa hapa nataka kuzungumza mambo machache hapa ya msingi. Mabibi na mabwana, katika kitabu cha Kutoka ambacho dada yetu dada Nia Mbaga alitusomea vizuri sana hapa, na ni neno ambalo linazungumza juu ya wana wa Israeli wakiwa Misri, ya kwamba kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula hawa wana wa Israeli waliingia Misri. Walipoona njaa wakaenda Misri kutafuta chakula, wakajikuta wamefungwa utumani miaka 450 almost. Na wakiwa katika huo utumwa ulibeba mauti. Watoto wao wazaliwa wa kwanza waliuawa, waliteswa kwa utumwa wa matofali, walitumikishwa sana katika maisha yao. Hawakuwa na amani kwa miaka ile ambayo walikaa katika nyumba ya utumwa na katika nyumba ya Farao. Mabibi na mabwana, ni kwa njia ya chakula. Chakula ni ibada. Watu wengi hawajui kwa nini tunaombea chakula. Hamjawahi kufahamu. Huyo mtu mmoja alipiga kelele akasema, mauti iko sufuriani, mwana, mauti iko sufuriani, mtu wa Mungu. Ndipo Elisha akaomba, akatoa na unga, akanyunyiza juu ya chakula, akakiombea hicho chakula kikafaa kula, ijapokuwa kilikuwa kimebeba mauti. Na Biblia inasema hata baada ya hapo hakuna mauti iliyokuwamo kwenye sufuria. Sasa wana wa Israeli walienda Misri kwa sababu ya chakula, wakakaa kule Misri kwa miaka 450. Siku walipotoka Misri hawakuwa na password ya kutoka juu ya uso wa nchi walikotumika kwa miaka 450. Biblia ninayosoma inaniambia Mungu aliyemwambia Musa waandalie chakula kilichowaleta kwenye mateso ni chakula kitakachowatoa kwenye mateso. Washindi waseme amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ninashangaa sana theolojia hii na falsafa hii ya kimungu ya ajabu, ya kwamba walipoingia day one njaa kwa sababu ya chakula, na last day, siku ambayo wanatoka Misri, walitoka kwa njia ya chakula. Na wakati mtu alipotenda dhambi iliyobeba mauti, alifanya dhambi kwa sababu ya chakula. Mauti iliingia kwa sababu ya chakula. Na saa ya kuondoa mauti na kuwa na hakika ya uzima wa milele, chakula ambacho Biblia inasema baba zenu walikula wakafa, lakini ninyi mtakula wala hamtakufa, maana chakula changu, mwili wangu ni chakula cha uzima, na damu yangu ni kinywaji cha uzima. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, na mimi nitamfufua siku ya mwisho. Alafu inua mikono yako, pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako, kwa njia ya chakula. Haijalishi ni kwa njia ya namna gani chakula kiliwahi kuwekwa kwenye maisha kwako na kikakuletea madhara. Lakini niko hapa katika Alhamisi ya mwaka huu kukuambia popote ambako, au ni familia au ni ukoo au ni mtu binafsi, uliingia kwenye mauti kwa sababu ya chakula, Jehova akutoe unapokuja kupiga magoti hapa na kupokea sakramenti ya meza ya Bwana. Sema amina, mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Nguvu ya chakula cha Bwana ni katika kumkomboa mtu. Ndani wakati mwingine katika maisha yetu kuna vitu ambavyo vinaingia hatuwezi kujua ni kwa namna gani. Hata Israeli alipoingia Misri hakujua ya kwamba kwa chakula hiki kitanigharimu kukaa hapa kwa miaka 450. Na tena watoto wangu watauawa hapa, wazaliwa wa kiume, watoto wa kiume, death kwa njia ya chakula. Na sijui ni mauti ya namna gani ambayo imeingia kwenye maisha ya kwako ya physically, sijui kwa njia ya chakula. Lakini nakuomba chochote ambacho hata kimeleta allergy kwenye mwili wako, hata kama ni allergy imeingia kwenye mwili wako, uwe na hakika Mungu ni Mungu wa pekee na wa tofauti. Tulikuwa Marekani na tukawa na kijana wetu mmoja tuliokuwa naye, na akawa ana allergy ya nyama, hagusagi nyama ya dunia yoyote, ana allergy mbaya ya nyama. Na sasa katika msafara tuliokuwa nao, vyakula vingi vya Marekani ni nyama, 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 hakuna makande. Sasa tukaenda naye tukaona shida kweli, alikuwa anaishi kwa shida. Lakini katika moja ya ibada tuliyofanya tulikuwa na sakramenti ya meza ya Bwana. Na mimi nikamshuhudia, nikamwambia, mwanangu, ninajua hata kule nyumbani hulagi nyama, lakini kwa neno hili la leo tunapoingia kwenye sakramenti ya meza ya Bwana, ikiwa kwa njia ya chakula mwili wako ulipata allergy, na kwa njia ya chakula baba zenu walikula wakafa, lakini ninyi mnakula na mtaishi milele. Nikamwambia sakramenti ya meza ya Bwana ni dawa ya allergy, allergy ya chakula. Kwa hiyo ninakuomba kwa imani, unapoingia leo madhabahuni pa Bwana, hakikisha unamwambia Mungu, ninaula mwili wako, ninainywa damu yako. Ikiwa kwa njia ya chakula nilipata madhara yoyote, Mungu nisaidie, nifunguliwe, nipone. Kaja kwenye sakramenti, sisi tulikuwa na ibada, kapiga magoti, tukaongoza ibada, akala chakula cha Bwana, akarudi. Nikamwambia sasa leo nataka ujaribu nyama tuone. Na mimi nikamwambia wekeni ambulance tayari, kama kukutokea madhara atatibiwa hapa hapa, lakini lazima ijulikane leo. Toba, toba, toba. Dogo akapiga nyama, piga kitimoto, piga ya kuku, piga ya ng'ombe, alafu ana appetite kwa sababu hajala siku nyingi. Kumbe alikuwa anaumia maskini ya Mungu. Mpaka kesho ninawasiliana naye, namuuliza dogo vipi, ananiambia yaani nakula nyama vibaya mno, sijawahi kuona chochote ndani yangu. Kwa njia ya chakula. Mwambie jirani yako, kwa njia ya chakula. Sasa kuna mauti sufuriani. Wapendwa, mna magonjwa mengine tumeambiwa kwa sababu ya vyakula, na tumefika mahali miili yetu imebeba sumu ya vyakula. Lakini nakuomba unapokuja kwenye sakramenti ya meza ya Bwana kwa mwaka huu, njoo kwa namna ya tofauti unapopokea, ukimwambia Bwana kwa njia ya chakula, ikiwa mauti iliingia duniani na ikaondolewa kwa chakula siku hii ya Alhamisi ya chakula cha Bwana, niondolee mauti ndani yangu. Na mimi ninajua Mungu atawaponya watu hapa kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Ataponya magonjwa makubwa yaliyobeba mauti ndani yako. Ataponya na maaleji makubwa. Ataponya na magonjwa mengi ambayo ndani yako yana masharti ya vyakula. Acha Mungu akurudishie uzima, sema amina. Halafu mpigie Bwana makofi. Haleluya! Mwili na damu ya Yesu kwa uzima wa milele. Lakini pia mwili na damu ya Yesu ambaye tunaipokea leo na katika siku hii ya adhimisho, unapata neema kubwa. Hii ni adhimisho la siku ya Alhamisi, siku inayokumbukwa dunia nzima, Wakristo dunia nzima. Ni nguvu kubwa mno, ni ibada yenye nguvu kubwa, ni nguvu kubwa sana. Fikiri wachungaji, maaskofu, mapadri dunia nzima wanaadhimisha misa takatifu ya sakramenti ya meza ya Bwana, wanafanya adhimisho kubwa. Sasa hii ni nguvu kubwa. Anasema watu wawili watatu wakipatana kwa jambo lolote, wawili watatu wakiomba, mimi nitasikia. Sembuse dunia nzima leo ambayo tunasimama, hebu tumia fursa. Oh my God, wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Hebu tumia fursa ya Alhamisi hii umwambie Bwana, tenda kitu katika maisha yangu, alafu inua mikono yako mpigie Bwana na makofi mengi. Yupo mtu mmoja aliniambia, mchungaji, kwenye chumba cha deliverance, kwenye chumba cha maombi ya deliverance, Akasema kila mara ninapokwenda kwenye interview, nitafanya interview ya kuandika, nitakuja ya kwanza, ya pili, ikifika ile ambayo sasa naenda kukaribia kuweka mkataba wa kazi, msomi ana several masters, anasema usiku nitalishwa, nitaingia kwenye sherehe, nitakula. Asubuhi nikiamka, mchungaji, nina kisirani cha ajabu. Hakuna kitu ambacho kwenye maisha yangu kinatokeaga kibaya ni mpaka huo usiku niwe nimelishwa chakula. Na from nowhere akaniambia, kwanza ninaota ndoto, nina usongo. Aliniambia anapenda wali wa maharage. Kwa hiyo ananiambia kuna siku usiku alipata hiyo desire ya wali wa maharage, pua zina sense over. Alafu akaingia kwenye sherehe akajikuta kwamba yuko shuleni, na shuleni kwao alikokuwa anasoma sekondari, hiyo siku ni siku ya wali wa maharage. Alafu akaniambia nikafika pale nikawaomba, jamani, mimi naomba, nina dharura, naomba niwe wa kwanza kupakuliwa. Anaambia mchungaji, nilikula kama sado. Ninaamka asubuhi ninacheua kabisa, naona nimekula wali, lakini jana nilikula chakula kingine kabisa, wala sikula wali wa maharage, lakini ninaamka hivyo. Na baadaye napigiwa simu, bahati mbaya sana, katika wale watu tuliowataka tumejaribu kuangalia unafaa, lakini hatukuweza kukuchukua kwa sasa hivi. Amekosa kazi. Mwingine akaniambia, mchungaji, nimefilisika kwenye duka langu la biashara, lakini kabla sijafilisika na kabla sijapata hasara iliyonifikisha hapa, niliota ninakula. Na mara hii sikuelewa nilikuwa nakula na nani, lakini nilikula sana usiku, nikalishwa vitu vingi sana usiku kucha. Sasa mimi nakuomba tafadhali, usije ukaota usiku unakula na ukajaribu kuona kwamba ni kitu cha kawaida ukasema si ndoto tu. Never ever. Si ndoto tu. Kwa njia ya chakula kuna vitu ambavyo vinaingiaga ndani ya maisha ya watu. Mama mwingine alikaa kwenye ndoa miaka 17 bila kupata mtoto, na anapata wakati mwingine ujauzito, lakini kwa muda mfupi tu, ndani ya miezi miwili mpaka mitatu, hajawahi kufikisha miezi 7, mtoto anafia tumboni mara nyingi. Lakini akaniambia, mimi huwa ninaota kwamba ninapewa mbege, yeye ni Mchaga. Kwa hiyo anaenda anakabidhiwa lile likata la Kichaga, anapiga, anakuwa na kiu ya ajabu. Akiamka asubuhi tayari ameharibika. Miaka. Kwa hiyo akaniambia, nimezoea kwa sasa, nikiota najua kabisa kesho nitakuwa nimesababisha mauti ya mtoto wangu. Kwa maisha miaka 17, na watoto walikuwa ni zaidi, wanafikia zaidi ya 10 na kaja kwenye maombi tukamwombea, na tulipokuwa tunamwombea ndani yake akatokea bibi, mzimu wa bibi, anasema mimi ndio bibi nayekula watoto kwenye tumbo lake, lakini nina watafuna na mbege njeke warafunia na warimeku, yani hivyo na watafuniaga na mbege. Kwa hiyo usiku huyu akishaona kwamba anakunywa mbege ya Kichaga, kesho yake ana shida kubwa ya kupoteza mtoto. Miaka 17 ya mateso kwa njia ya chakula. Na tulipomwombea na mchungaji rafiki yangu, Roho Mtakatifu akatuambia wala hatuna muda mrefu wa kuhangaika naye, ni kumpa sakramenti ya meza ya Bwana. Tukamshirikisha chakula, sakramenti ya meza ya Bwana. Akamwambia tangu leo hiyo mauti ya watoto tumboni mwako haitatokea tena. Na sasa Mungu amempa watoto watatu. Unisaidia kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula. Familia moja, nilishawahi kutoa ushuhuda hapa. Familia moja kule Mwanza, Ukerewe. Mama yao ni mjane. Aliwasomesha watoto wake kwa shida, kwa chenchi ya geneza la mume wake. Watoto wengine wakawa madaktari wa binadamu, Wengine mainjinia, mwingine alikuwa South Africa, mwingine alikuwa anakaa Canada, wengine alikuwa anakaa Marekani na Ulaya, wengine wachache walikuwa watoto 9. Wakafika siku ya kuja, mama yao akawa na birthday ya miaka 80 nafikiri. Kwa hiyo yule mama akafurahia, manake watoto walibaki yatima wakiwa wadogo. Mama yule alikuwa ni nesi, aliwahudumia kwa machozi mengi. Nilikutana na hiyo shida miaka 90 nilipokwenda kuhubiri huko Mwanza. Sasa yule mama anasema watoto wakaja nyumbani. Walipokuja nyumbani kwa ajili ya birthday ya mama, wakashiriki ile birthday kwa furaha. Wametoka an international family, wametoka mataifa mbalimbali. Kumbe kuna baba mdogo wa familia ambaye anajisikia vibaya kuwaona wale watu wanaendelea. Kwa hiyo alichokifanya ni kutumia ile ile party kuwafanyia kafara la kichawi, kufunga maisha yao. Najua alifanya kitu gani? Wale watoto yani walipata kila mmoja mkosi wa kwake, balaa la kwake, wengine wawe vichaa, mwingine akatae kazi, mwingine akatae kuondoka, yani wote wakarudi nyumbani kwenye miguu ya bibi wa miaka 80. Wanarudi kila mmoja ana tatizo la kwake. Haikuisha miaka miwili, wote wameharibikiwa, hakuna wa kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo tukaja kwa maombi, na sasa mmoja ambaye ninafikiri ni last born wao ndio alikuwa sasa ananiambia tulikuwa hivi. Yaani ukiona ukielezwa hao walikuwa hivi, na sio miaka mingi, lakini kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili, miaka mitatu, yule mama akaanza kuona watoto wake wanavyoharibika. Huyu anaharibika, huyu anaharibika, huyu anaharibika. Mwisho yule mama akafa, hakuweza kuendelea. Kwa hiyo ndani ya miaka mitano akasema tumempoteza mama yetu. Huu ni mwaka wa 6 sasa tangu mama yetu amefariki. Kwa hiyo mimi nilikuja kukutana nao mwaka wa 7. Anasema mama yetu naye amefariki, lakini birthday yake ni miaka 7 iliyopita na imetuacha hivi. Imetuacha hivi. Wanakuonyesha picha. Yaani ukiambiwa huyu alikuwa airport fulani, Amsterdam airport, akikuonyesha picha na anavyoonekana, alivyo sugu, alivyo na yani my God. Unamuuliza sasa nini, anasema hata sisi hatuelewi. Kwa hiyo tukafanya maombi. Tulipofanya maombi, mmoja wao msichana akalipuka mapepo. Sasa anapiga kelele anasema mimi ni baba mdogo ndio nilifanya haya. Miaka hiyo ya 90. Anasema huyo baba alichokifanya ni simple tu. Walipatana na shangazi yake mmoja, yani shangazi na baba mdogo akapatana kuwaroga. Kwa hiyo akaenda kwa mganga kuuliza tuwafanye nini tuwafungie riziki zao zote. Akasema hakuna namna mtakavyoweza kuwafunga riziki zao isipokuwa kwa njia ya chakula. Kwa hiyo mganga akamwambia nendeni mkanunue mimi ni Mchaga jamani, sijui kutamka Magufuli na Makufuli, mtaniwia radhi nikitamka vibaya. Lakini makufuli ya viro, yale makufuli ya lock ya kufunga milango, si ndio? Ni makufuli, si ndio? Ya. Nisaidie. Mjilele. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa hayo makufuli kwa idadi ya watoto, kila mtoto kufuli hizi tatu, tatu mara 9 ngapi? 27. Unaamka alfajiri kabla jua halijapambazuka. Chemsha hayo makufuli kwa maji ya kutosha, na huku unayasemea maneno kwenye chungu cha kiganga. Kwa hiyo akachemsha. Kwa hiyo yamechemshwa yakiwa yamelokiwa na ufunguo. Alafu tengeneza juice utakayopeleka kwenye hiyo party, kiwa umewataja hao watoto wote kwa majina yao, kama unafunga unafunga unafunga, na wakachemshwa yale makufuli. Alafu baada ya kuchemshwa, Yale maji yakatengeneza juice, na baba mdogo na shangazi wakaja nayo kama moja ya pongezi kwenye birthday ya bibi. Funguo zake unaenda ndani ya ziwa Victoria, kilomita ndani kule Yesu aliposema nenda mpaka kilindini, ukazitupe hizo funguo kwenye kilindi cha maji ya ziwa. Na wakati unatupa unasema hayupo mtu wakuja kufungua hizi funguo wala kuzichukua hizi funguo kwenye kilindi hiki cha maji. Kwa hiyo ninyi hamtakaa mfunguliwe milele mpaka mtakapokufa. Alafu wanakuja happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. Watu jamani, mkifika nyumbani mnywe juisi, msiogope, hazina lolote. Kwa hiyo akasema, kwa hiyo sisi tuliwafunga kwa hizo funguo na funguo zao tumezitupa kwenye kilindi cha ziwa Victoria, hamtakaa, hawatakaa wafunguke. Huyo mchawi anazungumza, spirit ya kichawi inasema ndani. Balaa na kwamba na huyo shangazi ambaye alishirikiana na baba mdogo kuwafunga naye amekufa tena, akasema na aliyefunga naye kafa. Sasa jamani, kwenye hizi familia zetu kuna vitu. Afrika mpaka utoboe. Jamani, yaani najiuliza, unajua mimi nikiona mtu yoyote Mswahili Mwafrika ameweza kufika mahali fulani kwenye maisha yake, ninamwangalia Mungu. Yaani namwangalia Mungu nasema Mungu asante. Afrika wanaenda kwa tabu mno. Kwa hiyo tuliposimama kwenye maombi, wala hatukuhangaika, tulimwambia jambo moja. Kwanza nikatafuta mchungaji mmoja wa Kianglikana. Nikamwambia mchungaji wa Kianglikana ndiye alikuwa karibu. Nikatafuta mchungaji, wakati ule mimi sio mchungaji, ni mwinjilisti. Kwa hiyo nikatafuta mchungaji wa Kianglikana. Nikamwambia mchungaji, hawa wamefungwa na chakula na lazima wafunguliwe na chakula, waandaliwe sakramenti ya meza ya Bwana. Na tukawaandalia sakramenti ya meza ya Bwana ya familia na watoto wao. Na baada ya hapo tukasimama kwa neno la Mungu. Yesu Kristo akasema, tazama nimewapeni mamlaka ya funguo, lolote mnalolifungua hapa duniani limefunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo tukawaambia kwa mamlaka ya funguo, sio hizo mlizozitupa ninyi huko ziwa Victoria. Kwa mamlaka ya funguo na kwa jina la Yesu mwenye mamlaka za funguo ya mauti na kuzimu. Yesu anazo mamlaka, anazo funguo za mamlaka dhidi ya kuzimu na mauti. Ufunguo wa kuzimu na mauti. Tunatangaza ya kwamba watu hawa na nyumba hii imefunguliwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Wakashiriki sakramenti ya meza ya Bwana, tukawabariki kama leo tunavyotoa baraka. Baada ya hapo kila mmoja alikuwa amefunguliwa, na yule aliyekuwa amefungwa, aliyekuwa amepagawa na mapepo, saa hiyo hiyo mapepo yakamwachia, na wale watu wakaanza kujiona wako wapi, na vichaa waliokuwa wameshaenda kuzurura majalalani wakarudi, na leo Mungu amewafungua familia nzima. Ni maombi yangu, ni maombi yangu usiku huu wa leo, chochote ambacho kilikuja kwa njia ya chakula kikakuletea mauti yoyote, huyo wa leo, oh my God, oh my God, oh my God, huyo Mungu Alhamisi ya leo, hiyo neema ya Alhamisi ya leo iwafungue watu na familia wote, ifungue watu wa nyumbani kwako, ifungue biashara zako. Wako wapi washindi wanaosema amina? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haijalishi ulipewa chochote, haijalishi vitu ambavyo ulikula, lakini nakwambia hivi leo Mungu akuondolee mauti kwenye maisha yako. Wako wapi watu hapa Wanaosema amina. Ikiwa baba zenu walikula wakafa, ikiwa bibi zenu walikula wakafa, ninyi mtakula kisha muwe hai. Semeni amina. Halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, mauti ya kiroho inaondoka, mauti ya karama inaondoka, mauti ya vipawa inaondoka kwa njia ya chakula. Hayo makofi hayatoshi, mpigie tena. Piga Yesu asikie. Haleluya! Kwa njia ya chakula. Ikiwa kuna namna yoyote ya kipepo ilitumika ikafunga maisha yako, oh my God, ninatangaza kwenye madhabahu hii, mauti ya kiroho imeondolewa, mauti ya karama na kipawa imeondolewa, mauti ya fedha imeondolewa. Kwa hapo watu wanaonielewa hapa, ambao mambo mengi yanakufa. Unaota unakula, kesho unapata hasara. Umeota mambo ya uharibifu yamefunga maisha yako. Ninasema jioni ya leo mauti imeondolewa. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema mauti imeondolewa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Ninatangaza kwa mamlaka niliyopewa na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu ninalohubiri hivi leo. Oh my God, hiyo mauti ya kiuchumi iondolewe kwenye maisha ya kwenu. Hiyo mauti kwenye familia yenu iondolewe. Hayo magonjwa ya mauti kwenye mwili wako, magonjwa ya presha na sukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, acha kapate kuondolewa. Sema amina. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Mambo ambayo yanakufa kwenye maisha yako, acha roho ya uzima iwe juu yako hivi leo. Oh, haijalishi mengine mlilishwa hata hamjazaliwa, hata kama ulilia kwenye tumbo la mama yako na imekusababisha kwenda kwa uzito, nasema pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula. Ikiwa Misri, oh my God, oh my God, hey, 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 hey. Ikiwa wana wa Israeli walitumika miaka 450 ya hasara, lakini kwa chakula cha jioni moja kiliwatoa kwenye mateso hayo. Hiyo hasara yako ya miaka 2 inatoka. Hayo magonjwa yako ya miaka 2 yanatoka. Huo msiba wako wa miaka 3 unatoka. Hiyo shida ya miaka 10 inatoka. Wako hapo watu wanaosema jioni hii ya leo ni jioni ya kwangu, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii ninawatangazia hivi leo, ikiwa ilikuwa jioni ya Waebrania, leo ni jioni ya hapa Kijitonyama. Oh my God. Oh! Wako wapi watu wanaoelewa sawa sawa, wanaosema hii ni jioni ya familia yangu, wanaosema hii ni jioni ya watoto wangu, wanaosema hii ni jioni ya maisha yangu, wanaosema hii ni jioni ya nyumbani kwetu? Acha Mungu atende. Hey! Yesu akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Musa akaambiwa na Bwana, hawa watu, hizi ngoma zilifikia hapa kwa chakula, jioni waandalie chakula cha kutoka. Na mimi natangaza chakula cha kutoka. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie pokea chakula cha kutoka. Leo siku ya Alhamisi ni chakula cha kutoka. From Peter, from Peter, from Peter. Na mimi ninakutangazia hivi leo, utoke kwenye hiyo aibu, utoke kwenye hiyo fedheha, utoke kwenye hiyo hasara, utoke kwenye huo utumwa, utoke kwenye hiyo misiba, utoke kwenye hiyo taabu, utoke kwenye kudharauliwa, utoke kwenye huzuni kwa jina la Yesu Kristo. Ah! Hey, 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 hey. Mimi natangaza waziwazi leo, kama wewe haujatoka kivyako vyako, lakini jioni ya leo, hey, lazima nitoke, lazima tutoke. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa, wanaosema ni jioni ya kutoka? Haijalishi nimepiga matofali, Ni jioni ya kutoka. Haijalishi watoto wangu walikufa, ni jioni ya kutoka. Haijalishi nimepoteza vingi, ni jioni ya kutoka. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe, piga Yesu asikie. Haleluya! Wale waliokuwa wanaonekana watumwa ni wale ambao Marekani leo inawategemea duniani kwa njia ya chakula. Wana high technology, wana akili kuliko binadamu wengine. Marekani na dunia nzima wanawategemea Israeli. Oh, wale waliokuwa watumwa wa Ibrania, waliokuwa watumwa wa Misri, leo Misri haifikii robo ya uwezo wa Israeli. Kwa nini? Kwa njia ya chakula. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Ninatangaza economic changes in the name of Jesus. Natangaza financial changes in the name of Jesus. Natangaza financial freedom and economic freedom. Washindi waseme amina. Jioni ya kutoka. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema iwe jioni ya kutoka? Mabibi na mabwana, inawezekana umeadhimisha adhimisho hili kila mwaka, lakini huu mwaka na hii jioni ni ya kwako. Katika siku kuna siku ya Bwana, katika miaka kuna mwaka wa Bwana uliokubalika, na mimi ninautangaza huu mwaka umekubalika kwenu. Haijalishi mlikula nini, haijalishi mlitambikiwa na kitu gani, haijalishi unaotaga mandoto ya namna gani, leo kwa njia ya chakula. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Chakula cha Bwana, sakramenti takatifu, mwili na damu ya Yesu. Pigie Bwana vigelegele vingi. Haleluya! Nione mikono ya watu wanaosema jioni hii ni ya kwangu. Nataka umwaibishe shetani, nataka umwaibishe ibilisi afahamu ya kwamba haijalishi umetumika kwa mazingira gani, you will never be the same. Yaani mimi nawaombea kwenye ibada hii, unapokuja kupokea sakramenti ya meza ya Bwana leo, ninakuunganisha na nguvu ya madhabahu ya neno la Mungu na dunia nzima, dunia nzima, dunia nzima wanaoabudu leo, pokea neema ya hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, haleluya. Tumekutana leo kuumega mkate, kuinywa damu na mwili wa Kristo. Wakristo wote duniani, wachungaji wote na mapadri wote duniani, hata kama una kisirani cha paka hakitabakia ndani yako. Hata kama ulinyweshwa damu ya paka, hata kama ulipewa damu ya chura, hata kama ulichemshiwa ndege wa bundi ukanywa na ukanywa damu ya bundi na supu ya bundi, leo kwa njia ya chakula lazima ukombolewe. Wako wapi wanaosema amina hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula. Baba zenu walikula wakafa, lakini ninyi, you will never die in the name of Jesus. Hautakufa, hautakufa tena. Sema amina. Wako wapi watu wanaosema sintakufa tena? Haulae mwili wangu. Nataka niweke desire ndani ya moyo wako. Unapokuja kupokea sakramenti ya meza ya Bwana leo, isiwe kama mwaka jana, ya leo leo, kama gari za Tanga, kama safari ya Tanga, leo leo. Wako wapi watu wanaosema leo leo hii ni ya kwangu? Alafu ungempigia Bwana na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Sasa wewe utakuwa umechelewa sana. Ikiwa mwanadamu aliingia kwenye dhambi akakombolewa, akaingia kwa chakula, akaondolewa kwa chakula. Ikiwa wana wa Israeli walikaa Misri miaka 400, wakaingia kwa sababu ya chakula, wakateswa kwa chakula, wakaondolewa kwa chakula. Hivi wewe utakuwa ni zuzu kiasi gani? Leo umeingia kwenye matatizo mengi kwa njia ya chakula, umepita mapito mengi na magonjwa mengi kwa njia ya vyakula, alafu unakuja kupokea chakula hapa na unabakia hivyo hivyo. Hiyo haipo, na mimi naikataa na ninapinga kwa pingamizi la haki. Wako wapi watu wanaosema sitabakia hivyo hivyo kwa jina la Yesu? You will never be the same again in the name of Jesus.
Lazima kuwe na mabadiliko ndani yako. Wako wapi wanaosema na mabadiliko hivi leo? Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Let me pray for you. Acha niombe kwa ajili ya kwako. Jesus. Nataka kuomba kwa ajili ya kwako jioni hii ya leo, kabla ya kuingia kwenye ibada hii maalum ya sakramenti ya meza ya Bwana. Najua uko hapa, wengine mko mbali nasi, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako China, wengine wako Japani, Marekani, Uingereza, Canada, India na nchi 152 duniani kote ambako tunaabudu pamoja. Nataka niombe kwa ajili ya kwako, na najua kwa hakika Mungu atafanya kitu katika maisha yako na hautabakia kama ilivyo.